Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Mwenyekiti mteule Askofu Dr. Barnabas Mtokambali, nataka ni kusomee vitu ambavyo natakiwa nikukabidhi kwa niaba ya baraza hili, kamati tendaji yetu, baraza la ofisi hii ya CPCT inayomaliza wakati wake. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tukukabidhini. Naomba uchukue hii karatasi, karibu hapo. Karibu. Karibu hapo. Uchukue karatasi hiyo nikusomee. Waheshimiwa wajumbe wa baraza la maaskofu pamoja na wageni wengine mlioalikwa, baraza la wadhamini na watu wachache ambao wako mahali hapa. Kamati tendaji, mwenyekiti mteule Askofu Dr. Barnabas Mtokambali, makamu mwenyekiti Askofu Dr. Awet na wajumbe wawili wa kamati yetu, tuna Askofu Mkumbo Mariego na mjumbe mwingine Flora Kabuo, naye ni askofu mwenyewe. Kwa hiyo napenda niwakabidhi vitu hivi kutoka CPCT Taifa. Muhtasari wa vikao vya kamati tendaji. Katibu, naomba unipe muhtasari wa vikao. Huo tunakupa kwa sababu iko mingi sana, tunakupa huo mmoja tu wa mwisho, lakini mengine yote ipo ndani ya ofisi yetu, kwa katibu anayo. Alafu tuna hiyo ni muhtasari wa kamati tendaji. Alafu tunakupa muhtasari ya vikao vya baraza la maaskofu. Tunakupa tena muhtasari ya mikutano mikuu ya kila mwaka. Tunakupa kopi moja tu, wewe uwe nayo, itakuwa kwenye ofisi yako. Alafu zingine utazipata kwa katibu. Alafu tunakupa ripoti ya fedha ambazo zimekaguliwa tayari na mkaguzi wa uhakiki. Tutaendelea. Ripoti ambazo zimekaguliwa tayari ya fedha. Hizi zimekaguliwa na pia zina saini zetu sisi viongozi. Tunakupa taarifa ya kamati tendaji. Sisi kamati tendaji huwa tunakaa vikao vyetu. Ziko nyingi, lakini tunakupa hii ya mwisho mwisho. Tunakupa katiba ya CPCT pamoja na katiba na mwongozo wa uchaguzi, mwongozo wake, mwongozo wa utawala. Huo mwongozo viko viwili ndani. Hebu fungua, kuna katiba. Unaweza ukaonyesha kule waone katiba na mwongozo wa wanachama. Umeuona? Viko kwenye orodha ya wanachama. Ndio hiyo alikuwa amesahau kuweka orodha ya wanachama wote wa CPCT. Kutakuwa nayo, na hiyo serikalini ipo. Na namba 10 sasa, ndio maana nilimwambia andike 9 A 9B. Namba 10 account. Tayari hii tumesha. Account. Naomba nizisome account baadaye, wana fedha na nani watakwambia, watazielewa vizuri. Akaunti zetu tuna CRDB CPCT 0150 2072 48600. Hiyo ni akaunti ya kwanza ya yetu tulionayo. Lakini tuna akaunti ya pili B yake. Hii ni ya ujenzi, tulianzisha mwaka jana na tumeanza kuweka hela, na hizo hela ndio zimetusaidia kununua viwanja. Nayo ni CRDB, ni CPCT ujenzi inaitwa headquarters.
Namba ya akaunti ni 015C 562726100. Lakini kwanza tunawakabidhi muyaone, alafu tutazirudisha, haya tutajadili baadaye. Kuna makubaliano ya kumaliza malipo ya kiwanja kati ya Lucian huyu alotuuzia kule kwenye mji wa kiserikali, anaitwa Lucian Sionelwa Mwanitu, na baraza la Kipentekoste letu tumeweka haya ni makabidhiano. Hizo ndio hati zetu za kudai tu kiwanja. Alafu hapa tuna mkataba wa mauzo ya ardhi. Hii ni kule, hii ni kule kwenye eka 8. Sasa hizi nazo tutawapa pamoja na kopi tu ya wadhamini. Hii ni kopi ya wadhamini, cheti cha wadhamini ni kopi, lakini cheti bado kipo ofisini, anacho katibu wao, anajua kilipo. Hivyo na kukabidhi ujue uwe navyo, ni kopi. Nafikiri nimemaliza vitu vyote vya kuwakabidhi. Nacho bado moja. Moja. Zanzibar. Na wapendwa. Ndugu zangu wapendwa, tunakwenda kuweka wakfu na kuwaombea kazi hii waifanye vizuri. Naamini wote tuna mioyo safi. Kama mioyo yote safi na tunawakubali na tunawaombea, watakuwa chini ya baraka nzuri sana. Lakini kama mtu hana moyo safi, Mungu asiweke ule mkono pale, aondoe mafuta yake hapo. Tunataka hawa wawe viongozi bora na wazuri sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, Askofu Dr. Barnabas Mtokambali pamoja na makamu wako Askofu Aweti Daniel, Daniel Aweti, Askofu Daniel Aweti, tunakwenda kuwawekea mikono na kuwaombea neema kwa Mungu kwa neno hili hapa fupi tu ambalo tunaweka mikono yetu juu yenu. Basi sasa tunawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunakwenda kuweka mikono tukiwabariki na kuombea neema, ili neema ya Mungu iwe juu yenu. Uso wa Mungu utembee pamoja nanyi. Bwana Mungu awapiganie. Yako mambo mengi kwenye mioyo yenu Mungu ameweka kama maono ya kuendeleza baraza hili. Mungu akafanikishe maono hayo. Yale mengine ya nyuma kama kuna boresha, Mungu awafanikishe kuboresha yale. Utukufu apewe Mungu. Baba Mungu Mwenyezi, nawe Bwana wetu Yesu Kristo, kwa neno lako la neema tunakwenda kuweka mikono yetu hii, mikono isiyo na hatia, haijamwaga damu, mikono ambayo Mungu tunakwenda kuwabarikia. Bwana Yesu, tunapoweka mikono hii, tunaomba uchochee vipawa vya uongozi na karama za uongozi ndani yao, yale mambo mema yote uliokusudia katika wito wao tangu wakiwa hawakujui na tangu wakiwa kwenye matumbo ya mama zao na kwenye viuno vya baba zao. Kwa wakati huu Mungu ukajipatia utukufu na watumishi hao. Tunakwenda kuweka mikono katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba Mungu Mwenyezi, tunawawekea mikono. Roho Mtakatifu gusa, watie mafuta. Mungu watie mafuta kwa Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunaomba neema yako ikawe juu ya mwenyekiti wetu mteule, anakwenda kuwa mwenyekiti halisi wa baraza hili. Tunaweka mikono, neema yako isipungue juu yao kwa jina la Yesu Kristo, na makamu wake Askofu Daniel Awechi, Askofu Dr.
Yes.
Barnabas Mtokambali kama mwenyekiti na Daniel kama makamu mwenyekiti. Tunamweka Askofu Mkumbo Mwaliego kama mjumbe, wakashikamane, na tunamweka Askofu Flora Kaguo kama kamati tendaji, watasaidiana. Bwana, weka roho moja ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, tunakusihi, tunawaweka mikononi mwako, tunawakabidhi Bwana. Mungu watie mafuta Bwana, Mungu wawezeshe katika kila jambo. Mungu Bwana wetu, Mungu wetu na Mwokozi wetu, Baba, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wainue, wapiganie, uso wako uende pamoja nao. Roho Mtakatifu, wajaze Roho Mtakatifu, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya maarifa, wawezeshe katika hali zote.
Yes, Lord, we thank you. Praise you.
Baba Mtakatifu, roho ya heshima, wapate kuheshimiwa, wapate kuheshimiwa na viongozi wote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yes. Let your will be done. To them, Lord. Anoint them, Lord. In the name of Jesus.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, utukufu wako ukaonekane Bwana, uwabariki.
Tuongoze kwa busara, Mungu na imani.
Tunawatamkia baraka, tunawatamkia baraka, tunawatamkia baraka.
Wape afya njema na familia zao, Bwana.
Neema yako iwe juu yao, uongozi wao Bwana, wakiongozwa na Roho Mtakatifu, wakawe na roho moja, wakawe na nia moja, mapendano, mshikamano katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Wainue watumishi wako wote wasipate ajali wala mikosi yote
Baba, tunakushukuru kwa ajili yao.
kwa viongozi wetu.
Asante kwa kutubariki kutupa viongozi hawa.
Yes, Lord.
Tunasema asante Mungu, tunakushukuru. Tunatazama kwamba wewe ulinyanyua mikono ukawachagua. Mungu, walikuwa wateule lakini sasa ni watumishi halisi.
Yes, tunakubali Bwana.
Tunawakabidhi ofisi hizi katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki. Mungu awabariki.